Usilie blaza, unasikia bro? Tushafika kwa mwenyekiti hapo, usilie. Ni jinsi gani tunaangalia jinsi ya kumaliza matatizo kuliko unalia hivi, wewe unalia sasa. Nani naongea? Basi wewe alia, si tunyamaze. Nyamanza, si tuongee, kuliko unalia hivi tunashindwa kujua jinsi gani ya kutatua mambo bro. Mwenyekiti, samahani bana, mi ndugu yangu kapatwa na matatizo, mke wake kafariki, alafu hapa si wenyewe unapoona, yani hatuelewi, hatuna moja wala mbili, yani hatuelewi. Kwa aliponiambia shida yake, mimi nikawaza ni bora yani tuje kwako, kwa sababu wewe kiugo, yani unajua jinsi gani ambavyo unaweza kutusaidia.
Sawa. Rafiki yangu amekumbwa na tatizo gani?
Mke wake kafariki.
Amefiwa na mke wake?
Kafariki leo leo, yaani mimi ndo nimemkuta pale pale kakaa pale analia, ndo kumuuliza. Yaani tumetoka pale ndo tumekuja kwako mwenyewe. Yaani wewe ndo mtu wa kwanza, tunahitaji msaada wako, tusaidie baba. Yaani usilie bro, usilie kaka, jikaze.
Sawa sawa. Sawa. Pole, pole sana kijana, pole sana kijana. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Uislamu unasema kwamba kullu nafsin dhaikatul maut, kwamba kila nafsi itakuja itaonja mauti.
Kweli kabisa,
Na mambo matatu ambayo yakifanyika kwa haraka yanapaswa yafanywe kwa haraka.
jikaze bro,
Jambo la kwanza, kama mtu anapokufa anatakiwa kustiriwa kwa haraka. Jambo la pili, mtu anapotaka kusilimu.
kweli bosi.
Na jambo la tatu, mtu anapotaka kuoa inabidi afanye kwa haraka sana. Kwa hiyo cha msingi, njoni mtulie hapa.
Ah, sawa, kaa hapa bro, kaa hapa bro.
Pole sana kijana. Pole sana. Kwa hiyo sasa vijana, nisubirini kama dakika mbili, naingia ndani hivi mbele niende zangu msikitini kule nikawape taarifa ili tuweze kumstiri huyu mwanamke.
Nashukuru sana kiongozi.
Subirini hapa hapo dakika mbili.
Hamna shida bosi wangu, utatukuta hapa. Sikia bro, nisikilize kwanza bro. Mbona lialia kama mtoto bro? Yaani tumetoka kwanzia huko njia nzima bro, ni wewe tunalia. Yaani mpaka watoto wadogo wanakushangaa. Kwani wewe ndio wa kwanza kufiwa ndugu yangu? Basi jikaze, jambo limetokea. Haina hasa uko ukilia hapo tuseme ndo labda kila kitu kitajifanya chenyewe tu. Basi wewe lia, lia kuanzia asubuhi mpaka jioni, wewe lia. Lia. Kumbe wewe nishakuzoea, nishakugundua unazingua wewe. Ah, unaboa kama nini? Hebu sasa sikia sikia wewe. Niangalie. Mbona macho yako mekundu kwanza? Alafu mpaka macho yamekuwa mekundu, yaani macho mekundu kinyama kwa sababu unalia lia unalia. Ah. Wewe unazingua sana kwanza. Ah, mimi nimeshachoka. Mimi tunamsubiria mjumbe aje hapa. Mimi hata sikubembelezi tena, nimechoka. Wewe lia unavyoweza, wewe lia lia. Mimi siwezi tena kukubembeleza bana. Ah. Unazingua bana. Wewe lia bro, lia lia lia. Ongeza tena sauti ya kusikia. Lia bro, wewe lia. Lia. Majirani waje wakusikia. Sasa yaani unalia tu. Kwa hivyo ndo wa kwanza kusema pole bana. Ah. Sasa mpaka unafanya nakasirika ndugu yangu. Na usilie hivyo bwana bro. Usilie bwana, jikaze bro, jikaze.
Tuondoke, tuondoke,
Twende wapi sasa bwana? Tumsubirie kwanza mjumbe. Mjumbe sikasema anakuja hapa.
tuondoke, twende maskani.
Maskani kufanya nini sasa? Ila kweli unajua, hatujaambia hata shikaji kama umepata msiba unajua. Hem, mfano ngoja kwanza nimpigie kwanza Abduli kama atakuwepo pale. Ila tutamkuta huko huko au vipi? Twende, twende, twende. Amka sasa, changamka muda.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ustazi, mguu huu unaona hapa ni wa kwako.
Ndio.
Na nimekuja hapa lengo langu uweze kunisaidia kutokana na tatizo ambalo lilinikuta huko mtaani kwangu. Nimetoka huko mtaani kwangu kwamba kuna vijana wawili wamenifuata pale nyumbani, kama unavyofahamu kwamba mimi ni mwenyekiti wa eneo hili la Temeke Mikoroshini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wale vijana wamekuja wana tatizo kwamba wanasema kwamba kuna mke wao amekufa.
Ndio.
Kwa hiyo ombi langu kwako nilikuwa nataka uwasaidie kwamba sanda na shughuli za msiba.
Ndio.
Kwa hiyo sina jingine zaidi ya hilo tu ambalo nahitaji uweze kuwasaidia.
Inshallah sawa, nimekuelewa. Kwa hivyo kuna sanda ilibaki ndani, kwa hivyo inaweza ikasaidia kwa swala hilo.
Sawa. Basi twende.
Au vijana wameenda wapi sasa hizi? Mimi ndio maana hii kazi imenishinda, kazi ya mwenyekiti imenishinda kabisa.